Wanaokuwa ni watu wao wameharibia itikadi, na kafiri yuko tayari kumchukua Muislamu akamfutarisha Ramadhani, kisha baadaye akiondoka anamuaga kwa bahasha nzuri mno imefungwa ndani yake mali, hana habari naye. Lakini kama atokezea mtu ambaye muwahidun billahi, akigundua anampwekesha Mwenyezi Mungu na hayuko tayari kumshirikisha na chochote, hapo kwa karara tena hapo atahakikisha kwamba anamwangamiza kwanza, halafu tena ndo ataweza kula, atembee, akoge, abadili, alale, usimzungumzie mpaka ahakikishe kwamba amemwangamiza mwenye itikadi ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja. Itikadi hii kwa nini? Liifsadi aqidati tauhidi, juhudi yao makafiri yote hiyo ni kuharibu itikadi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, hususan hasa hasa, ndugu zangu Waislamu, fi hadha zamani, katika wakati huu lo, usiseme tena, wakati tulionao wenyewe wanajisabu washashinda, kazi imekwisha, kazi ishamalizika, washaweza kuangamiza kwa kiasi kikubwa sana kuwepo katika ardhi itikadi hii. Maana itikadi hii ina uwanja mkubwa mno, kama tutavyoona katika mada yetu hii. Vipi kumpokesha Mwenyezi Mungu? Kwani vipi? Ni kweli kule kusema la ilaha illallah peke yake? Ni kweli kule kuswali sala tano kila siku? Au nini maana yake la ilaha illallah hii? Basi huku tukiwa twachukua tahadhari ya kujikinga na watu wenye kupoteza watu, pamoja na watu wanaofanya mambo ya kiini macho, watu wa mazingaombwe, hususan fi hadha zamani, hasa hasa katika zama zetu hizi, alladhi, zama hizi qalla fihi lulama, wamekuwa ni wachache ndani yake zama hizi wanavyuoni wenye kujua tauhidi kikweli kweli, kidogo mno, ni wa kuhesabu 1 2 3, ni wa kuhesabu 100 200 300, ni wa kuhesabu 1000 2000 3000, sio kumwagika hasa kwa mamilioni na mabilioni, ni kidogo mno. Qalla fihi lulamau, wamekuwa kidogo mno ndani yake wanawavyuoni wanaojua subject hii ya tauhidi. Wa in kathura fihi alqurau, hata kama tunaona wamekuwa wengi wasomi, lakini jambo lenyewe kusoma mbali na maulamaa wa tauhidi waliofahamu na kuweza kuisomesha mbali kabisa. Kusoma tunasoma wengi na tumeshaingia mpaka katika vyuo vikuu, kuna Waislamu wana madigirii mazuri mazuri, lakini je, waliobobea wakawa ni maulamaa waliofahamu tauhidi wapo? Ni kwamba kidogo mno. Wa in kathura fihi lulamau, hata kama kathura fihi alqurau, hata kama wamekuwa ni wengi sana wasomaji. Kama akhbara bihi, kama alivyowahi kutoa habari bidhalika, jambo hilo, annabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume katoa habari kwamba utafika wakati itakuwa waliokamata tauhidi kidogo mno na wataonekana ni wageni tena wajinga, wataona haya watu hata kukamata mashafu mkononi. Lakini kuna kitu kingine kukamata ndo fahari yake mtu. Kama ana magazine fulani ya Kiingereza hivi ya Kifaransa hivi, oho, msomi bwana, akamate Qur'ani mpaka jina lake limekuwa la kudharau dharau, Qur'ani, Qur'ani, anasoma Qur'ani, anaona haya mpaka kukamata Qur'ani. Al-Qur'an kwake ni aibu. Ataonekana vipi barazani na watu wote wameendelea wasomi? Na atawaga vipi anakuswali yeye? Grupu ile baraza ile haiswali yote, ataondokaje? Ina maana Mtume kabashiri mapema ya kwamba itakuja wakati duniani watu wataonekana kwamba wenye kutambua ukweli wa kumpokesha Mwenyezi Mungu ni wajinga, wapumbavu, na wale wote waliokuwa hawajui ndio wastaarabu. Mtume kabashiri hayo. Wa iltubisa fihi, na katika zama tulizo nazo imevalishwa katika zama hizi alhaqu bilbatil, haki imevikwa guu la batili. Matokeo yake kionekanacho na watu sasa hivi ni batili imeelea, Na wataweza kuthubutu watu kukaa katika majukwaa, ikiwa ya kisiasa, ikiwa kwenye michezo, ikiwa mtaani au mashuleni, watathubutu hasa kutangaza waziwazi sera zinavyokwenda na elimu zilivyo, hana wasiwasi, huku wakijua hatoweza kutokezea mwenye falsafa ya kupinga hii. Watu wote wapumbavu, wajinga. Zama tulizonazo hizi zimekuwa na kidogo sana maulama wenye kuelewa tauhidi, na zama hizi imevalishwa haki vazi la batil kiasi ambacho wewe ukitupa jicho unaona batil tunaelea, na watu wanaweza sasa hivi kuitangaza batil hiyo wazi wazi hadharani. Ni kwamba kauli isemayo ni hii: wewe uwe na mpenzi mmoja tu, usiwe na wawili watatu. Nasikia batili hiyo. Ruhusa yenyewe ni kwamba itangaziwe katika vyombo vya habari. Chombo cha habari ni chombo ambacho kinaweza kuangamiza taifa zima mara moja tu, kinasikilizwa na wengi. Sumu iliyopo, uwe na mpenzi mmoja. Kwa nini? Lengo ni lipi? Lengo ni kujihifadhi na gonjwa la ukimwi, na sio kwamba Mwenyezi Mungu amekataza jambo la. Kwa hivyo utumie kitu kiitwacho ishi, kondomu uwe nayo. Ama kueneza na kutapakaza zinaa sio kitu chochote kile. Hapo ina maana ni kupiga vita jambo la tauhidi lile, lakini haliwezekani. Hakuna anaona, mwenye kuona hivyo ni wachache mno, wenye kuona kwamba hapa tauhidi imekamatiwa mtaimbo, inavunjwa, watu hawalali, na yuko tayari mtu nyumbani kwake ndiko inakotoka tangazo hili na kafurahi, anaangalia kwa vicheko kabisa, kweli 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 kweli. Naam, huo ni mfano tu katika mifano mingi ya namna gani batili imeweza kuwa ni nguo iliyovishwa juu ya haki. Sasa inachoonekana ni batili, na kuonekana kwake imekuwa ni jambo la kujifakharia. Mtu anaweza kutangaza na anaweza kuwa na wadhifa wote ule, hata wadhifa huo ni wa kusalisha msikitini, ataambiwa tusaidie na gonjwa la ukimwi. Yuko tayari kuelezea hatari ya ukimwi, lakini si katika tauhidi, ni katika kumsaidia shetani. Si kwamba jambo lile limesababishwa na kumkimbia Mwenyezi Mungu, kumkataa na kumkufuru. La, sio hivyo. Ni kwamba bahati mbaya, na ni kwamba watu wamekuwa na wake zaidi ya mmoja, mwisho wake unakimbilia huko. Hawa wanawake wengi hawa, balaa kubwa Waislamu hawa, hawa ndio wanatuingizia ukimwi hawa sisi. Inaelekea kwamba kule ndio kwenye makosa kule. Kumbe ile idadi ya mmoja kuzidi mke zaidi ya mwingine zaidi ya mmoja, kumbe ni usalama ulimwengu ile, ili kupunguza uchafu wa ukimwi utapunguzwa, kwa sababu watu kiu yao inaondoshwa, na kule kukata tamaa kwa wanawake kwamba mimi nimekwisha, fulani keshaoa, nikimtarajia yeye ndo mchumba mtarajiwa, keshaoa. Ina maana amekata tamaa kwamba basi nimekwisha mimi na hakuna mwingine kama yeye. Lakini Uislamu ulimpa nafasi, kama utahisi kwamba iko sababu siongeza. Kwa sababu gani? Awe na tamaa kwamba nafasi ingaliko bado, nijichunge tu, nijiweke vizuri tu mimi, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniletea riziki zangu katika pahala ambapo sipajui itokako. Kumbe ilikuwa itikadi yake hiyo, lakini maadui wanaeleza kasumba zao, na zama zetu tunazo hizi zama hizi, kwa hakika maulama wa tauhid wamekuwa kidogo mno, na hata kama wapo wataona haya na kuogopa, atasemwa vipi, atapigwa pande kiasi gani, na ataonyesha ni mchochezi kiasi gani kama ataifikisha tauhidi kwa Waislamu. Na kuna jengine sasa hivi la kasumba la sumu ni kwamba vipi ataepukana na kutupiwa kasumba ya kwamba yeye ni gaidi. Sasa tauhidi imekuwa ni ugaidi. Ukitupiwa sumu hiyo ni kwamba basi umeyuka, kwa sababu wenye kuendesha kampeni hiyo ni kafiri mkubwa.
Mwenye uwezo mkubwa sana. Lengo lake ni jengine, lakini kawalenga wengine. Ni katika juhudi ile ile ya kwamba kisiwepo kitu hichi cha itikadi ya tauhidi, lakini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu bwana, huko huko ndani Marekani huko ndiko kunakotoka almuwahiduna billahi. Utashangaa kwa maajabu, ndani sasa ndiko kunakotoka kwa watu sasa hivi wanamtafuta Mwenyezi Mungu kwa udi na uvumba, wamjue, wamuelewe na Qur'ani waijue kwa lugha zao, Mtume kasema nini wamfahamu kwenye kina kirefu, sio kwa maana ya neno kwa neno. Wanatafuta wanavyoni, tuonyesheni nini maana ya maneno ya mtume haya. Haiwezekani kabisa duniani dini hii kwamba iko katika batili na uongo namna ilivyoanza na sasa hivi ilivyo, haiwezekani. Lazima kuna jambo jingine la haki ndani yake humo. Kwa hivyo watu wanahangaika sasa hivi kuutafuta Uislamu, kujua kiuhakika kabisa. Naam, wakathura duatu ad-dalali, na wamekuwa wengi sana sasa maduati, watu wenye kuita katika upotovu. Zama zetu hizi ni wengi mno, wengi mno. Duatu dhalal, wahitaji wa upotevu zama hizi ni wengi mno. Wakalla, na wamekuwa kidogo sana duatul haqi, wale walinganiaji wanaoita watu kwenye haki kidogo mno, kidogo mno. Na hata hao kidogo kama wapo, basi kuna vikwazo maalum. Unaweza kuja kustaajabu hata misikiti, baadhi ya misikiti wanachungwa hao maduati wa haki hao, wasipewe nafasi hao. Wamechungwa kiasi ambako nafasi hawana. Watataka watu wapate na wao vile vile, jamani nyie tuitieni fulani, waitieni watu waje hapa watuelimishe, tunahisi kwamba watu wanafaidika na hivi na hivi. Sisi tumezama hapa, hatuna hata darasa moja hapa sisi. Subutu. Wazee wa msikiti ni kwamba kwa kuto kujua hatari hii na kwa kuto kujua vita vipigwavyo duniani na maadui wa Kiislamu kupingana nayo itikadi hii, kwa kutokujua ni kwamba wanawasaidia kwa kasi kubwa sana, hawapi nafasi watu kabisa. Misikitini kama utakwenda kuswali tu basi haya kaswali, lakini tena habari ya kuja kuweka darasa hivi ukawaelimisha watu hivi, haiwezi kabisa. Naam, maana yake hapo kathura fihi duatu dhalali, wamekuwa wengi wenye kulingania upotovu, waqalla, na wamekuwa wachache duatul haqi, wale wenye kulingania haki kidogo mno. Asbahu, wamepambazukiwa wenye kuita watu katika uongofu, wamekuwa wao sasa hivi ghurabaa, ni wageni, wanaonekana kama wachawi, wanaonekana kama ni waharibifu. Habadari jamani, mti na macho, msende pala fulani mtapotolewa. Hao ndio watu wenyewe siku hizi tulikwambieni na hivi na hivi na hivi. Na likipatikana jambo la kwamba liwe ndo dalili kwamba upotevu wao, hao naona hao ndio wanaofunga mwanzo hao, hao wanafunga mwanzo hao, mti na macho na hivi na hivi. Hatari yenyewe ni kwamba hata kama kitu gani kinazungumzwa hakitakiwi tena. Kathura duatu dhalal, wamekuwa wengi walinganiaji wa upotovu. Waqalla duatu lhaqi, na wamekuwa ni kidogo walinganaji wa haki, hata mpaka imefika asbahu ghurabaa, wamepambazukia kuwa ni wageni baina nasi, kati ya watu, ni kioja hasa. Anaona haya hata kupita mtaani, atasema vipi? Huyo ndo katika wale. Hayo bwana, si ajabu walimkusanyikia watu mtume wa Mungu kumtizama na kumsema. Mola wake anamwambia wa in yakadu allazina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim, wallahi walikurubia na wanakurubia Muhammadi makafiri wakutelezeshe ujikwae, biabsarihim, kwa majicho yao, wakati wanapita pahali wanaoneshana huyo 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 mtu wenyewe ndio huyo.
Hadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndo mwenye kuwataja waungu wenu, masanamu wenu, kwamba hayana maana, hayaoni, hayasikii, hayendi, mikono haikunjuki. Huyu mtu wenyewe anavunjia hadhi waungu wetu. Mkitaka kumjua ni huyu mtu wenyewe. Hivyo kitoto hichi basi, hayo hayo mtume kavana nayo hayo. Mola wake anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia utaji wa Mwenyezi Mungu na kwamba hawawezi kupishana nao, kuleta falsafa ya kupingana na hakika ambayo Muhammad anayo hawakuweza. Sasa ilibakia vitisho, kuua, kutesa watu, na mwisho wake walisema atakufa na siku moja tapumzika sisi. Macheni hiyo siku atakufilia mbali. Mwenyezi Mungu anajibu kama kufa tu, Muhammad we innaka mayitun, wewe utakufa, wa innahum mayituna, na wao watakufa vile vile. Kadhia hii wasiringe nayo hii. Kadhia hii ni maamuzi yangu kwa viumbe vyote ambavyo mimi ndo muumbaji, nimevipa kadhia kuondoka duniani, kuvimalizia pumzi muda ukifika, akipenda asipende, ikimfurahisha kuondoka bora aondoke, au imemuudhi kwamba wakati huu ndo kwanza dunia inampa uso, ni kwamba atayacha. Naam, basi kwa hivyo asbahu ghurabaa, wanavyuoni hawa wakawa ni wageni baina nasi, kati ya watu. Kathirun, wengi kabisa, man yadai lislam, wanaoita mpaka kujidai Waislamu zama zetu hizi sasa hivi. Kathirun, wengi sana, man yadai lislam, wako wanaodai Uislamu na jina lake la Kiislamu na jina la kimitume, mwingine Saleh, mwingine Idris, mwingine Yusuf, mwingine Ibrahim, mwingine Ishaka na mwingine Yakubu na mwingine huyu na huyu, majina ya mitume. Walakinna kathiran, lakini hakika wengi, min haulai, katika watu hawa almuddaina, ambao wanaojiitia ni Waislamu, kwa hakika an yajmaa, lengo lao kubwa ni kukusanya baina alislami, kati ya Uislamu walkufri, na ukafiri pamoja. Hapambanui mtu baina ya kufuru nini na Uislamu ni kitu gani, wa baina at-tauhidi wa shirki, na anaweka kamba moja sambamba kati ya kumpokesha Mwenyezi Mungu na shirikina. Kumpokesha Mwenyezi Mungu kuna wakati maalum tu, wakati labda kuadhini, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, anaadhini, au wakati wa tahiyatu kwenye sala, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini pala pengine wanapokuwa katika mambo yao Mwenyezi Mungu akae upande, wala amri zake kwa wakati huu, wakati sasa hivi hazina nafasi kutekelezwa, ni amri ambazo zimepitiwa na wakati wake. Hiyo ndio hali tunayo sasa hivi. Zama zetu tunazo ni kwamba wengi waliopo duniani wanadai Uislamu, lakini wao kazi yao ni kuweka pamoja baina alislamu walkufru, kati ya Uislamu na ukafiri pamoja, wa baina at-tauhidi wa shirki, na wanaweka pamoja baina ya tauhidi na ushirikina, viko sambamba pamoja. Tauhidi labda msikitini, lakini kazini kwake huko Mungu ana nafasi huko, na yuko tayari Muislamu kumwambia Muislamu mwenzake, hukuja kambini kuswali hapa bwana, habari ya kuswali huko huko unakotoka. Mungu, Mungu, Mungu. Na yuko tayari mwenye wadhifa anamwambia Muislamu sasa, huyo Mungu wako kama unamwita mwite, na akishuka hapa chumba chake, seli yake namba 4, ataingia makorokoroni namna kama hiyo. Ye hajui cheo cha Mwenyezi Mungu, akijui, yumo tu. Jina lake la kimitume Ayubu kaitwa yeye ni Ibrahim kaitwa jina la kimitume, au Muhammad jina lake yeye, lakini kwa hakika Uislamu wenyewe katika jina lake. Au kuvaa kanzu maridadi mno, kwa ni vazi ambalo latoa identity ya Kiislamu kivazi. Wengi wamechukua alama ya Uislamu iko katika nguo lake mtu au kofia kichwani.
Yule ambaye atahutubia Ijumaa kavaa long tie na full suit 3 piece kapiga pale, anahutubia, atamng'onga. Katibu gani yule? Ukafiri mtupu. Pengine anamimina falsafa ya tauhidi, anautoa umma katika uovu, yeye ataona alama ya Uislamu ni kanzu na kofia. Matokeo yake tauhidi na ushirikina vimekuwa pamoja vyote. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama yu'minu aktharuhum billah, na wala hawapatikani wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wengi illa wahum mushrikuna, isipokuwa wengi watakuwa ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ilivyo. Asemaye haya si kama ninasema mimi au si kama aya hii atakuja kugombaniwa mtu mwingine kwamba anaonekana mchochezi labda hivi na hivi. La, asemaye haya yule anaokubalika na Waislamu kwa tamko lao la ilaha. Wanakataa Waislamu wote, hakuna afaye kuabudiwa, wanakataa wenyewe. Halafu wanafanya ithbati kuthibitisha ila isipokuwa afaye Allahu. Akija leo tu yoyote ambaye anataka kuingia katika dini sahihi, basi tutamwita mbele hapa, tumtamkishe shahada mbili hizi, tukijua kwamba hawezi mtu kwa Muislamu mpaka shahada mbili hizi. Lakini maana yake na fursa walionayo maadui, shahada kwa hakika imekaa pambo tubandia, na labda Qur'ani iko katika maframe au makaratasi na ninginia viambazani, au mutukari yake mtu kuna Ayatul Kursi yaning'inia pale, kwa itikadi yake ni kwamba itamlinda ile na balaa mbalimbali. Haogopi jengi lote la kumkufuru Mwenyezi Mungu, madamu anakuwa nayo Ayatul Kursi, basi hana wasiwasi. Uislamu tulionao, Uislamu kama huo, ni zama zetu zimezidisha mno maovu haya. Ndiyo maana tukaona tupitishe jioni yetu hii kwa kutoa tahadhari maalum, hadhari ya wapotezaji. Miongoni mwa wapotezaji ni Waislamu wenzetu, watu ambao makafiri, pamoja na watu wa mazingaombwe, watu wa kiini macho. Hao wanamsaidia Masihi Dajjali kabla hata hakuja, wanamfanyia kila kitu kwa clean kabisa. Maana mkulima halimi pahala ovyo ovyo, afyeke kwanza, ang'oe visiki kwanza, kama ni mpunga au kama ni mtama, apate pahala palipokuwa safi, mpaka reki trekta lipija pale, anaweka kitu, anahakika mapeupe. Na wao sasa wanamlimia, wanamfyekea Masihi Dajjali, wanamwachia wazi, atapokuja akute kila kitu kimekaa weupe kabisa, anaondosha mara moja tu. Masihi Dajjali itikadi hii ya la ilaha illallah ataifuta mara moja tu. Watakaobakia kidogo mno watakaoweza kumpinga. Atawafanyia watu mambo ya ajabu. Na zama zetu, ukitaka kufanikiwa katika lako ni kumtekelezea mtu haja yake kidunia tu bwana, umekwisha. Umasikini umetuweka njia panda, na hata vile vile kuwa nacho kitu vile vile kumetuweka pale pabaya. Yaani mwenye kuwa nacho anajiona hakustarehe, lazima awapite wengine katika raha yake. Basi kuwapita wenyewe ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa naam, Mwenyezi Mungu anasema wama yu'minu aktharuhum billah, na wala hawaamini wengi wao kwa Mwenyezi Mungu peke yake, illa isipokuwa wahum mushrikuna, wengi utawakuta washirikina. Kauli hii katoa Mwenyezi Mungu, anajua yeye population idadi yake ni nini. Wengi ni washirikina, kidogo sana, kidogo sana wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Anasema katika nyingine, wa qalilun min ibadi yashakur, na ni kidogo mno katika waja wangu wenye kunishukuru, kidogo sana, ni wa kuhesabika 1 2 3, lakini wengi majority ni washirikina. Hunaka man yakulu, hapo katika karne tulionayo wanapatikana wanaosema innahu muslimun, yeye ni Muislamu, hana wasiwasi. Ukimuuliza dini gani wewe, ni kama Muislamu, na ataandika mpaka kwenye cheti cha kuzaliwa cha mwanawe kwamba yeye ni Muislamu, na kama atawekewa pale kipengee madhehebu yako nini, atasema madhehebu yangu ni Shafi au Hanbali au hivi na hivi, atasema ni Muislamu yeye.
Anavyojiamini mwenye, innahu muslimun, lakinahu, lakini muislamu huyu la yuridu lhukma, hataki hukumu. Usimtajie Qur'ani imesema adabu ya mwizi kadhaa kadhaa na adabu ya mzinifu kadhaa kadhaa, atakwambia kwamba kwani tuko Madina na Maka sisi hapa? Anachukulia hukumu hizi ni hukumu za Waarabu na wakati wake umekwisha, na hukumu hizi kama zipo mpaka leo ni huko huko kuna kwa Uislamu huko, yani kwamba hapo alipo hana Uislamu. Anaweza kusema kwamba hapa sisi hapana dini hapa, kila mmoja itikadi yake hapa, usituletee mambo hayo. La yuridu lhukma, Muislamu huyu sasa hataki hukumu bima anzala Allah, hukumu ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu ambaye kamwamini yeye. Ule Uislamu wake ni kwamba kamkubali Mwenyezi Mungu, kaserenda anasema. Maana Uislamu ni kusalimu amri kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini hataki kusikia kama Qur'ani imekuja na maneno Mwenyezi Mungu ameteremsha kwenye Qur'ani hukumu ambayo inakwenda kinyume na matakwa yake. Wa innama, hakika si vingine isipokuwa yuridu lhukma, anataka yeye hukumu bilqawanini, kwa kanuni ambazo zimetungwa na binadamu, alwadhuia, zimewekwa na mtu kama yeye. Anashikwa na njaa, anakwenda chooni, anatoka najisi, analala, anasahau, na mwingine kama yeye aliotunga sheria hizo kafilia mbalini kisha kufa. Kabaki yeye sasa anaadhimisha zile na anasifu, anasema Mngereza bana, Mngereza bana, Mngereza bana, yuko Mngereza tu basi. Sema Mwenyezi Mungu bwana, hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, na imetaka hukumu hiyo imeweka watu katika namna wachague wenyewe, ima achague mtu kwa kafiri kama itamwafiki, au achague kudhulumu dhalimu mkubwa, au kama si hapo aseme kwamba yeye ni fasik, amejivua na Uislamu. Fasik maana yake ajivua, kama unavyoona ganda la tunda ambalo tunda limeiva, kumenya ganda rahisi mno, lakini ndizi kama itakuwa mbichi humenyi hivi hivi bwana. Utafute kijiti, utafute mwanamke umpe kijiti, akae jikoni aanze kumenya kwa kijiti kama si kisu. Lakini tazame tena ndizi ile ishawiva sasa, angalia ganda zinavyomonyoka wenyewe, ishaoza. Usubi wanaingonga nze ndizi ile ni kwamba wameharibu yote. Basi hivi hivi ndivyo ilivyo imani ya mtu. Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia kadhia ya hukumu ambayo kateremsha yeye kwenye Qur'ani, aligawa katika kufuru namna tatu. Akasema ya kwanza, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote, man yoyote, lam yahkum, hahukumii, hakuona ni bora hukumu ambazo bima anzala Allah, zile ambazo Mwenyezi Mungu ameteremsha, basi faulaika humul kafiruna, hao ni makafiri. Na kukufuru maana yake ni kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Si kama kafiri mkureshi tu, yoyote anaweza kuwa kafiri. Mtume anasema alfarqu bainana wa baina alkufri tarku salah, tofauti yetu Waislamu kati yetu sisi na ukafiri ni kuacha kuswali. Kuacha kuswali tu, jina lake Mtume hakuliona jingine isipokuwa ni kafiri. Mtume kamwita kafiri. Mimi na wewe tumtafutie jina jingine tumuite tulipendalo. Kama yeye atakuwa ni ustadhi, tutamwita kama ni shekhe, tutamwita jina nyingine, lakini kule kuacha kusali Mtume wa Mungu kamwita kuwa ni kafiri. Anajua zaidi na hatamki neno mtume huyo kama labda kamchukia mtu bure bure, kamchukia kamwita kafiri bure bure. Hapana, wama yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akipita mtu kafiri kamwita Mwenyezi Mungu kafiri. Bas, ya kwanza, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Hukumu ya pili, waman lam yahkum bima anzala Allahu, Na yoyote asiyotaka kuhukumia sheria ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu, faulaika, basi wao humu dhalimuna, ni madhalimu. Na walichokidhulumu wamedhulumu sheria ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia kudhulumu nafsi yangu. Kwa hivyo wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaweka baina yenu viumbe vyangu ni jambo ambalo limeharamishwa kudhulumu. Haramtu dhulma ala nafsi, kajiharamishia ambaye ana uwezo kila kitu, anaweza kumzimia mtu taa yake ya uhai mara moja, akabadilika jina akaitwa maiti mara moja tu. Lakini pamoja na uwezo huu asema kudhulumu la kwake ni haramu kabisa, na akaifanya dhuluma hii baina yenu kuwa ni haramu vile vile. Sasa anachosema Mwenyezi Mungu hapa sasa, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudhalimuna, basi wao ni madhalim. Kama yuko tayari mtu kwa ni dhalim, hapa Mwenyezi Mungu amejiharamishia mwenyewe kudhulumu na akaweka baina yetu kwa ni haramu. Kama yuko tayari kudhulumu haki ya Mwenyezi Mungu hapa, basi nakae. Lakini itafika siku lazima Mwenyezi Mungu atalipa kila aliodhulumiwa, atampa haki yake. Na miongoni mwa waliodhulumiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amedhulumiwa amri zake, atataka kuchukua kisasi kwa kudhulumiwa maneno yake, kwa kudhulumiwa amri zake, kwa kudhulumiwa waja wake. Wengine mitume kawatuma, wako waliouawa na wako walioadhibiwa, waliofedheheshwa, waliopigwa mawe, waliofanywa hivi na hivi na hivi. Hiyo ya pili hiyo, achague mtu kama si kafiri atakuwa ni dhalimu. Hakuna hata moja iliyokuwa afadhali kidogo. Kapewa mtu ultimatum achague, na yote mabaya. Ukafiri ni mbaya, hana salama, na dhulma mbaya, hana salama. Ya tatu, waman lam yahkum, na yule ambaye hataki kuhukumia bima anzalallahu, kwa sheria ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu, faulaika, basi watu hao humul fasikuna, wao ni mafasiki. Mafasiki ni nani? Mafasiki wamejivua kwenye Uislamu kabisa, kama anavyovua mtu nguo yake akaweka nje, na kama ganda linavyotoka kwa tunda ambalo limeiva, likiwa bichi ulitoi, zambarau haitafuniki kama itakuwa nyekundu pale mbichi, utaumia meno. Lakini ngoja ikiiva wenyewe inatoka ganda lake laini. Basi imekuwa ganda lao sasa laini mno, latoka wazi wazi kabisa hivi hivi. Faulaika mufasikuna, basi wao ni mafasiki. Sasa hii Mwenyezi Mungu ameleta katika jambo la kuhukumu. Utaona kitu ambacho hakiyumkiniki, utaona hukumu ya Qur'ani imepitwa na wakati, na itakuwaje kumuulia mtu mtu wake? Hapa itakuwa tuna watu wawili hapa, yeye kaua, ndiyo kaua, tukimuua na yeye, ina maana dunia sasa hiyo mbinu za binadamu hizo itakuwa tunafanya makosa ya kuua wawili pamoja. Ala. Na kule anaonekana mwizi kisha kuiba, tumkatie mkono mtu. Tukishamkata mtu mkono sasa, alafu nani atahudumia umma? Nani atahudumia taifa? Ndo akili yake binadamu hiyo. Huyu ana wadhifa kadhaa kadhaa kazini, anafanya kazi kadhaa kadhaa, anazalisha mali. Leo hii mkono wake umekwenda, ina maana wameridhika kwamba aibe kila siku. Watampa adabu ya kumlea binadamu, wamlee pahala la kumpa chakula, na pengine Jumapili wampe pilau, na siku nyingine na hivi na hivi, alimradi wamlee. Badilia amri ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake imekuwa nini? Matokeo yake wevi sio kama wakata mkono, wanaua, na wakiingia pahala ni kwamba wanaingia kwa mauaji. Ana kila kitu mtu cha kuulia, submachine gun nayo, mtaimbo anao, jiwe la Fatuma analo la kuvunjia pahala, alimradi kakosa silaha, ana kitu basi, japokuwa pakari anayo, japokuwa msinani mkasi anao, japokuwa nondo tu chuma anacho, lakini akifika pahala ni kwamba anakwenda kwa mauaji. Mpata mpatae, akipata yeye kapata, na kama kapatwa basi ajali kazini.
Kapata ajali kazini tu basi, namna kama hiyo. Basi hii ndiyo mada ambayo tutakuwa tunakwenda nayo katika msikiti huu. Mada gani? Tahadhari ya nani? Mudhallilina, wenye kupoteza watu, na wale ambao wanastawisha kiini macho au watu wa mazingaombwe. Ndani yake mna mambo kadhaa wa kadhaa tutayaona katika mada hii. Lakini kama tusemavyo kila wakati, hapa pahala tulipokaa, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni chuo kilichoasisiwa na Mtume Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Katika chuo hichi ndo kilichozaa hiyo itikadi ya tauhidi hicho. Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema kipenzi cha Waislamu na ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anasema katika chuo hichi mara kwa mara, jamani nye, albirru, wema wema wema, fanyeni wema, la yabla, wema hauozi hauchakai wema, wadhambu, na huku mkijua dhambi nayo la yunsa, haisahauliwi kamwe. Mwenyezi Mungu asahau dhambi. Satadhkuruka alayamu muntasiha, utakumbusha binadamu masiku ambayo ile kusahauliwa ushasahau wewe. Wa ayaman, na utakumbushwa ayaman, masiku ambayo kad asaita Allah fiha, ndani yake wewe ulimwasi Mwenyezi Mungu sana. Yote yamerekodiwa, utakumbushwa siku moja. Laqad hafidhat alaika, masiku haya yamehifadhiwa juu yako, wa anta nasi, na wewe mwenyewe usisahau. Kwa hivyo wadhambu la yunsa wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. Kwa hivyo Mtume anasema i'mal ma shi'ta, fanya kiumbe ulichokiona bora, kile ukitakacho kifanye, na Mola wako atakuachia huru kabisa, hakutii minyororo, hakutii pingu. Na miguu aliyokupa atakuachia wende unakotaka kwenda, na mikono aliyokupa ifanyie unachokiona bora zaidi, na ulimi aliokupa sema utakacho, na utavutia mno duniani. Utakusanya halaiki ya watu wanakusikiliza, unawaburudisha, unawaimbia. Tumia ulimi wako uimbie watu. I'mal ma shita, fanya upendavyo, kama tadinu, lakini kama ukijua kama utavyotenda, tudanu, utalipwa lazima. Wabilkaili alladhi takilu, na kwa kipimo kile kile ambacho wewe utawapimia watu, tuktalu, utapimiwa kipimo kile wewe mwenyewe vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume anasema kullu bni adama khata'un, wanadamu wote ni wenye kukosea. Tabia yake mwanadamu ni kukosea, lakini wa khairul khata'ina, walio bora wakoseaji at-tawwabun, ni wale ambao hurejea nyuma wakataka toba kwa Mola wao. Na sasa hivi katika uhai Mwenyezi Mungu katupa uhai ambayo hakutuondoa duniani na madhambi yetu, katuachilia tuipate Ramadhani. Tumo ndani yake sasa, tumo kwenye kipindi cha kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Kama mtu kishaelewa kama ni kosa kafanya, basi khairul khata'ina, bora ya wakoseaji at-tawwabuna, ni wale ambao wanarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Ndugu Waislamu.